Naam, ni Igogo jijini Mwanza. NYTV tumefika katika kanisa la TAG Igogo Sayuni Temple. Mahali hapa leo kuna kilele cha sikukuu ya vijana, sikukuu ambayo kitaifa ilifanyika tarehe 1 Oktoba mwaka huu wa 2023. Ila kwa kanisa hili la Igogo wao walisogeza mbele, ambapo wanaifanya leo tarehe 8 Oktoba 2023. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti ili kujua ni sababu ipi haswa iliyowafanya wakasogeza mbele sikukuu yao. Ungana nami mtangazaji wako Margaret Ekingo, tujionee kile walichotuandalia katika siku ya leo. Karibu.
Anapoingia sisi wote ndani tutasimama tukiwa tunamshangilia Bwana kwa ajili ya utukufu wake aliyotubariki siku ya leo. Moja, mbili, tatu, twende mgeni rasmi. Twende. Akiingia ndio tutasimama. Twende. Twende. Twende tushangilie wote huku ndani. Tusimame wote huku ndani tushangilie. Twende. Makofi ni bure. Makofi ni bure. Vijana naomba tumsikilize moja kwa moja.
TV ingependa kufahamu majina yako kwa ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Mchungaji Swila Samson Swila, mchungaji wa kanisa la TAG Gogo.
Mchungaji, leo tumekuwepo mahali hapa ambapo ni kilele cha sikukuu ya vijana ambayo kitaifa ilifanyika tarehe 1, lakini nyie mmefanya tarehe 8. Wewe kama mchungaji wa mahali hapa una nini cha kuzungumzia kutokana na sikukuu hii ya leo?
Sikukuu ya vijana haizoeleki kwa sababu inakuwa na mapya kila wanapofanya. Na hapa vijana wa Igogo tumefurahi leo, wametuonyesha vitu vingi, hasa vipaji vya kuhubiri. Kuna vijana wamehubiri sana, wengi hakuhubiri mtu mmoja, wamehubiri kama vijana wanne. Wao walikuwa wanatuonyesha kwamba ndani ya CA kama ilivyokuwa zamani enzi zetu, kwamba ndio wanatoka wahubiri, wanatoka wachungaji, wanatoka viongozi. Mchungaji yoyote tunaamini sisi, nafikiri hata TAG taifa wanaamini, ambaye hakupitia CA huwa sio mchungaji bora. Mchungaji bora ni yule alipitia CA, maana kule alijifunza uongozi, alijifunza kuhubiri, alihubiri mitaani, alipambana mtu kumshuhudia mpaka akaokoka. Kwa hata anapokuja kuwa mchungaji anakuwa na mipango elekezi. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa vipaji walivyovionyesha kwenye ibada leo, kwamba vilikuwa viko vizuri kwa ajili ya kuandaa vijana kwa kazi ya kuharisisha kanisa.
Asante sana mchungaji kiongozi NYTV, na kushukuru sana kwa ushirikiano wako na inakutakia majukumu mema katika kujenga mwili wa Kristo.
Asante sana, Mungu abariki NITV. Karibuni tena TAG Gogo Mwanza.
Amina. Sifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. NYTV ingependa kufahamu kwamba unaitwa nani na una nafasi gani katika idara hii ya vijana.
Wow, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Amos Ali Mwazembe, lakini pia ndo mwenyekiti wa vijana kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God Igogo, lakini pia ni mchungaji msaidizi mahali hapa nikisaidiana na mchungaji wangu kiongozi Swila Samson Swila.
Asante sana Mchungaji Amos Mwazembe, kwamba kitaifa ilikuwa kwamba sikukuu ya vijana inafanyika wiki la kwanza, maana ya kwamba makanisa karibia mengi ya TAG yalifanya tarehe 1. Imekuwaje nyie mkafanya tarehe 8? Nini kiliwafanya mkasogeza sikukuu yenu mbele?
Wow, kwanza tunapenda kumshukuru baba yetu kiongozi kwa hekima aliyotupatia ya sisi kuweza kuisogeza sikukuu iwe mbele. Ni kutokana na matukio ambayo yalikuwepo hapa kanisani. Tukio la kwanza, tumekuwa na wageni kutoka nje ya nchi waliotoka India ambao walikuwa wanaendesha semina siku ya lile wiki la idara. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanya kuendelea na wiki la idara wakati semina na wageni wamekuja. Kwa hiyo tuliamua kwanza tuwajali wageni, tuwape nafasi, na mchungaji akaona ni vyema asogeze wiki linalofuata. Kwa sababu kubwa ambayo imetufanya tufanye wiki lingine linalofuata ni kwa sababu ya ujio huo wa wageni kutoka nje ya nchi hapa kwa Sayuni Temple Igogo kupitia mchungaji wetu kiongozi.
Amina mwenyekiti, labda wewe kama kiongozi wa idara hii ya vijana, sikukuu hii mwitikio wa vijana umeuonaje na sikukuu imeendaje?
Kwa kweli kutokana na Warumi 13:11a ambavyo inasema kwamba wakati wa kuamka au saa ya kuamka imewadia. Nimeona si tu kwamba labda vijana wameamka siku ya sikukuu. Ni kawaida yetu hapa vijana kwamba tunashiriki katika matukio mbalimbali. Na kama unavyoweza nikasema kwamba tumekuwa na matukio ya mikutano kama vijana, tumekuwa na matukio ya mabonanza na kusafiri na kwenda maeneo mbalimbali na kwenda kumtembelea mchungaji. Vijana wamekuwa na mwamko. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu, kwa sababu tu hawajachukulia kama sikukuu, lakini wameiona ni ibada ambayo wanafanya kwa ajili ya kutoa sadaka au kutoa kitu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji au nyumba ya kuhani ambaye ameletwa. Kwa kumesaidia kuwa na mwamko mkubwa sana, lakini pia wale ambao walikuwa wamelala na wenyewe wameamka. Kwa kweli sikukuu imekuwa nzuri sana, imekuwa ya furaha, lakini zaidi sana ni kwamba uwepo wa Mungu ndio kila kitu. Kwenye sikukuu hii si tu kwamba watu labda walikuwa wanafurahi, lakini uwepo wa Mungu ulikuwepo na Mungu alikuwa anawahudumia.
Amina, asante sana Mchungaji Amos. NYTV inakushukuru sana kwa ushirikiano na inakutakia kazi njema na huduma njema.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Nashukuru sana. Karibuni sana TAG Gogo.
Asante.